Utandawazi ni dunia kuunganishwa kupitia teknolojia, mawasiliano, utamaduni. Tumeangalia hili jambo, tumeshajifunza, wamejifeni wenzenu pale. Kwa hiyo dunia imeunganishwa kupitia teknolojia, mawasiliano na utamaduni. Kila kitu kinakuja kwako hata bila kukitafuta. Kwa mfano TikTok, unapoingia mle kuna matangazo mbalimbali. Facebook kuna matangazo mbalimbali. Yale matangazo mengine yanakuja moja kwa moja hata bila kutafuta. Kwa kama una nguvu za Roho Mtakatifu utaendelea kuzama mle kutafuta hicho kitu ili uendelee kukamilisha. Lakini nashukuru Roho Mtakatifu kwamba atatupa neema kuweza kuyajua ya mambo na kuishi katika ushindi. Haleluya. Haleluya. Sio kila kitu ambacho kinakuja kwako kwamba kinafaa. Hapana. Na unaweza kutambua wenye simu hapa. Nyosha mkono ambao wana simu smartphone, wanafunzi, nyosha mkono kama una smartphone. Nyosha mkono. 1, 2, 3, 4. Unaweza ukasimama ukaja na simu yako hapa au iko nyumbani. Na kitu nataka nikufundisha hapa kwa vitendo. Kama upo nataka nifundishe practical hapa vizuri hapa kwa vitendo kwa kutumia simu yako. Kama upo njoo, kama una simu yako njoo, kama unayo hapo lakini nataka nionyeshe kitu fulani. Naona sijampata hata moja, kumbe mmezacha nyumbani. Lakini pia mwanafunzi usiku wanayo hapa kwenye kongamano. Haturuhusu mambo kama hayo. Sisi tunafundisha nenda kule kupiga story, kudiscuss, na wengine wanaishia njiani. Naelekea Bugene, kwa hiyo utanifuata, utakuta pale getini. Walezi tuwe makini sana na vijana wetu hawa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na kitu ambacho kinaendelea, lakini Bwana ni mwaminifu, atatupa neema. Simu yako nilikuwa nataka nifanye mambo yafuatayo. Ukiingia TikTok, maana ukianza kuscroll TikTok, ukianza kuscroll hivi wanakuletea vile vitu ambavyo mtu anapendelea kuangalia. Kwa hiyo ni kwamba hii mitandao inatumia program inaitwa algorithm. Algorithm ni program ambayo inakusanya matukio ambayo unapendelea kuyaangalia wewe. Kwa kama unapendelea kuangalia miziki, watu wanapinuka wako uchi uchi, maana yake algorithm watasema aha, huyu mwanadamu anapendelea vitu hivi, tumkusanyie kila kona na kila nchi tumletee. Kwa hiyo kwenye simu yako inakuwa vimejaa hivyo vitu. Lakini kitu kingine ambacho ningekifanya, hiyo simu yako jinsi ilivyo, hata ukifuta vitu havifutiki. Hata ukidelete haijawahi kudelete. Nilikuwa nataka niweke program hapo inaitwa Fail Miner. Ile program nikiweka Fail Miner, maana yake naweza kutafuta vyote ambavyo ushawahi kuviangalia. Video zote ambazo ushawahi kuziangalia naweza kuziangalia pale kwenye simu yako. Nitaka niweke hapo program kidogo hapo, niangalie kidogo mwanangu kwamba tuna binadamu hapa au tulishapoteza. Kimjaacho mtu. Kwa hiyo ndugu yangu, tumejifunza kwamba jaza mambo mema ndani mwako ili yatoke mambo. Yakijaza mambo mabaya yatatoka mambo mabaya. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na teknolojia na utandawazi. Lakini athari za utandawazi kwa maadili ya vijana: moja, kushuka kwa maadili ya mavazi. Mfano.